Hello. Leo tutafundisha habari za zinazohusiana na moto. Amen. Huwa kawaida ya mlokole anapokuwa naomba anasema moto, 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 si ndio? Kuna kitu ambacho unaweza ukaomba bila kutamka moto. Hata kama ungekuwa na kemea unasema moto, si ndio? Na hata hapa usiku wa leo asubuhi kuna watu wameomba moto. Basi kwa uaminifu, kama umeomba ukaweka kwako ukasema moto, amsha mkono wako juu. Amen. Bwana akubariki sana. Sasa leo nitafundisha habari ya moto tunaokuwa tunautamka, sema amen. Sasa moto ni swala la imani. Moto ni swala la imani. Moto ni swala la imani. Maana katika moto tunaokuwa tunautamka katika maombi hatuoni kwa macho, si kweli? Hatuoni kwa macho yetu, bali moto tunauona kwa macho ya roho. Yesu makofi. Kwa hiyo moto ni swala la imani, kuamini kwamba tunapotamka moto, waliookoka, wanao waliomkiri Kristo kwani Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanaamini ya kwamba ule moto unaotamka wanauona katika roho, wanaamini kwamba unatembea. Hata tunapokuwa nasema moto uenea wachawi, tunaamini ya kwamba katika macho ya roho moto unawaenea na tunauona ukitenda, na tunauona ukitembea, na tunauona ukifyeka misitu. Amen. Mwambie jirani yako, Yesu yuko hapa. Ndio. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaomba moto, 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 na ni kwa sababu watu wanatamka ovyo ovyo moto kwa sababu hawajui. Leo wapagani, leo warefi, leo wachawi, leo akina nani, watu wanatamka moto. Unakutana mlevi anasema moto, hawaelewi habari ya moto. Wanaelewa habari ya moto ni wale waliookoka, wale waliomkiri Kristo kwani Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanaoelewa habari ya moto. Halo, moto ni swala la imani, kwa sababu tunapoomba moto hatuuoni. Nani anaweza kuniambia kwamba tangu anaomba anasema moto moto, uliwahi kuona kwa macho yako ya nyama? Yupo, yupo. Lakini kwa imani tunajua ule moto upo na unatenda kazi. Sema amina kubwa. Nisikilize, tunapotamka swala la moto kibibilia ni swala la imani, ni swala la imani. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 19 kuanzia mstari wa 24. Haya, msomaji wa Biblia aliye na microphone aweze wakatusomea. Mtumishi wa Mungu tusomee Mwanzo 19 mstari wa 24.
Mwanzo
Mungu akubariki sana. Ndio,
19 mstari wa 20.
Bwana akupe neema. Moto ni swala la imani.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma
Biblia inasema ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora
na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni,
kiberiti na moto toka wapi?
mbinguni kwa Bwana.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema na baraka. Roho wa Bwana, kuna sababu ya kuongea na kila mmoja mmoja anayesikia habari hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa kondoo wa Mungu, amen. Sasa Biblia inasema ya kwamba, naongea mambo ya swala la moto, naongea habari ya moto. Sema amina. Kama tunavyoomba moto ukachome mapepo, moto ukachome majini. Kama huwezi kuelewa habari ya moto, utatamka moto mara 200, lakini kile unachokilenga hakitaweza kupata ule moto mpaka ujue.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Biblia inasema Bwana akanyeshe, akafanyaje?
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto kutoka wapi?
na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, mbinguni kwa Bwana.
Mbinguni. Maana yake ndio maana ikasema kwamba moto ni suala la imani, kwa sababu Biblia inasema Palitoka moto kutoka wapi? Mbinguni, na huo ndio ulioteketeza Sodoma na Gomora. Sema amina kubwa.
Amen.
Ule moto haukutoka duniani, ule moto hauonekani hapa duniani.
Ndio.
Na moto tunapoongea, tunaongea masuala ya rohoni, hatuongei masuala ya mwilini, tunaongea masuala ya rohoni.
Amen. Amen.
Biblia inasema ule moto ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni.
Toka mbinguni
Kwa nataka kuniambia watu wa Sodoma hawakuwa na viberiti vya moto?
alikuwa
Kwani watu wa Sodoma walikuwa wapiki hawali? Kwani watu wa Sodoma walikuwa hawana kuni za kukoka moto? Kwani watu wa Sodoma walikuwa wawashi moto? Watu wa Sodoma moto ulikuwepo, lakini Bwana hakutumia ule moto wao, hakutumia moto wa kidunia, bali alitumia moto wa kiroho.
Amen. Amen.
Na nataka nikwambia hivi, moto wa kiroho una nguvu kuliko moto wa kidunia.
Ndio.
Moto wa kiroho una nguvu kuliko moto wa kwenye mafiga yako.
Ndio.
Moto wa kiroho una nguvu sana kuliko moto wa sigiri.
Ndio.
Moto wa kiroho una nguvu kubwa kuliko moto wa hivi vijamaa walivyovitengeneza hivi vya gesi. Jamani, amina. Moto wa kiroho, sema amen. Moto Bwana akaachilia moto kutoka wapi? Kutoka mbinguni, ukateketeza Sodoma.
Mbinguni. Ndio.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Moto ni swala la imani. Sema amina kubwa.
Amen.
Tunapoongelea, tunapotamka swala la moto kibibilia ni swala la imani. Tunaona kule Mwanzo ile 19 20 na ngapi, 24, kwamba Bwana alinyesha.
Ndio.
Sema amina kubwa.
Amen.
Bwana akanyesha, lakini swala la moto ukatoka mbinguni, akawasha kiberiti, moto ukatoka mbinguni ukashuka katika nchi ya nini? Katika nchi ya Sodoma. Moto ni swala la imani walokole. Moto ni swala la imani ya Kristo.
Ndio.
Tuelewe, kuna moto wa kidunia, lakini kuna moto wa roho. Sema amen.
Amen.
Sasa huo moto ni hatari. Ni bora mtu akakutumia moto wa kidunia kuliko kutamkia moto wa kiroho. Mpe Yesu makofi. Ule moto wa kidunia, ule moto wa viberiti vya kidunia, hata wangewasha ule moto usingeteketeza Sodoma, wala usingeteketeza, hapana, hata ungeteketeza vitu vingine vingesalia, lakini Bwana wa majeshi akaachilia moto wa kiroho, uliteketeza majani, ukateketeza majumba na ukateketeza kila kiumbe,
Amen.
kwa sababu moto wa imani una nguvu kuliko moto wa kidunia. Jamani, amina kubwa, tutaelewana. Nisikilize nikwambie habari njema. Unapotamka uwaendee, unapotamka moto uwaendee wachawi, ni maombi ya vita ya rohoni ambavyo hata serikali haiwezi kutambua kinachoendelea, maana vyombo vya serikali vinasikia moto, lakini vikichunguza havioni moto huo unaotamkwa kwa vinywa vya walokole.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Nirudie sentensi, umeelewa vizuri? Sikia, unapotamka moto uendee wachawi ni maombi ya vita. One, maombi ya nini? Ni maombi ya vita, lakini ya rohoni, ambayo hata serikali haiwezi kutambua kinachoendelea, maana vyombo vya serikali vinasikia moto, lakini vikichunguza havioni moto huo unaotamkwa kwa vinywa vya walokole. Sema amina. Kuna chombo chochote cha serikali kinaweza ikachunguza moto tunaotamka?
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Sasa sikia, ukitamka jambo moto, labda kwa kitu chochote, ambacho wewe labda kimekuchukiza, na ninaamini ya kwamba huwezi kutamka moto kwa kitu ambacho kimekuchukiza. Ukiona umetamka moto kwa kitu kilichokuchukiza, ujue hayo ni maombi ya vita. Sema amina. Hayo ni maombi ya nini? Ya vita, ya rohoni. Maana yake ni maombi ya sirini. Na hata ukitamka raifu kwamba natuma moto, maana yake ule moto wale unaowatamkia hawawezi wakauona kwa macho ya nyama, lakini ni maombi ya vita katika roho. Ule moto unatembea katika roho, hautembei kimwili. Kama moto umekuja umwendea ulioutuma kwamba umkamate, ukimwendea raifu, serikali itakukamata. Jamani, amina. Serikali itafanyaje? Itakukamata. Lakini maombi ya rohoni, maombi moto wa rohoni, maana yake yani ule moto unaotamka katika roho, maana yake ni maombi ya vita ya rohoni.
Amen.
Ule moto unaotamka, ule moto unakwenda katika roho roho, unakwenda kiroho roho.
Ndiyo. Amen.
Maana yake ukienda kiroho roho, kama ni mchawi, ule moto unamtesa mwilini mwake, na yeye aweza akauona ule moto, bado asikia moto unachemka, anaona mapigo makubwa, anaona vitu vyake vinaharibika. Akitaka kupaa ule moto unamzima, akitaka kutuma moto kwako, ule moto Bwana lazima moto wake.
Amen.
Angekuwa ni mimi ningepiga makofi mpaka viti vikasema na.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kutumia nguvu halafu unaowahubiria wamekuangalia kama 1280. Sema amina kubwa. Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema ukatembee kwa maisha Halo.
Katembee kwa maadui zako. Amen.
Ndio. Kwa hiyo tunaona kwamba swala la moto ni swala la imani. Ni swala la nini? Ni swala la imani. Unapotamka moto uwaendee wachawi, ni mambo ya ni maombi ya vita ya rohoni ambavyo hata serikali haiwezi kutambua kinachoendelea, maana vyombo vya serikali vinasikia moto, lakini vikichunguza havioni moto huo unaotamkwa kwa vinywa vya warokole, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Sema amina kubwa. Na ndio maana serikali haiwezi kutudhuru kwa chochote endapo wanaposikia tunatangaza moto wa Yesu, tunatangaza moto wa Yesu, tunatangaza moto wa Mungu, kwa sababu ule moto tunaotamka hauendi live, ila ule moto unakwenda kirohoroho, unakwenda umejificha. Ukimwendea mlengwa unamkamata kama aligogo.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Anza kusikia mchawi, nyoka zangu zimekufa, mambo yangu yamekufa, uganga wangu umekufa, uchawi wangu umekufa, madawa yangu hayafanyi kazi. Ule moto wa kiroho umeteketeza kila chochote. Halo. Haya, sikiliza sasa. Moto ni swala la imani. Jamani, amina. Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama, ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho ya rohoni. Sema amina. Moto ni swala la imani. Nisikie nikwambie habari hii, uelewe kinachoendelea. Moto unapotamka kwa wachawi wote kuchomwa na kuteketezwa kazi zao, moto hauendi kama moto wa kidunia. Moto hauendi kama moto wako wa kiberiti. Moto hauendi kama moto wako wa jikoni. Moto hauendi kama moto wako unaotumia kupika chakula. Ule moto unakwenda kisirisiri, unakwenda kirohoroho, unatembea mpaka unafika. Una uwezo wa kutamka moto hapa Kagera, lakini ukaenda mpaka Ulaya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Uwezo wa kutamka moto hapa Kagera, lakini moto ukaenda Ulaya. Una uwezo wa kutamka moto katika nchi ya Tanzania, lakini ukaenda mpaka Rwanda. Na nataka nikwambie, moto wa Yesu una miguu. Sema una miguu.
Na
Sema unatembea. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kwa habari njema za Kristo zimebeba habari, majibu yako ya maswali yako. Sema amina kubwa.
Amen.
Nisikilize nikwambie, Unaelewa ninachokiongea? Lakini naongea moto ni suala la nini? La imani. Naenda namba tatu, mambo ya Mungu ni ya rohoni, siyo ya mwilini. Mambo ya Mungu ni ya rohoni, siyo ya mwilini. Naomba ili ulijue, kila chochote unachokiomba ni cha sirini, ni cha moyoni, na hakuna mtu yeyote wa kuweza kukuzuru katika habari za rohoni. Haleluya. Kama wajanja wangejua haya mambo tunayoyaomba ya rohoni, kama wangeyalinganisha na ya mwilini, wengi tungekuwa tunaisha fungwa na wale jamaa wangekufungulia kesi.
Ndio,
Wafungulie kesi katika mambo ya rohoni, waweze kweli? Hawawezi. Sema hawawezi tena, sema hawawezi tena.
hawawezi.
Soma kitabu cha Wakorintho wa pili, ile sura ya Wakorintho wa pili sura ya 10. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10. Nisikilize, mambo ya Mungu ni ya rohoni, sio ya mwilini.
Wa kwanza, wa pili,
Wa pili
Wakorintho wa pili.
sura ya 10 mstari wa 4.
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita yetu sio za mwili,
si za mwili, bali zina uweza
bali zina uweza katika Mungu.
katika Mungu.
Mpe Yesu makofi. Silaha zetu sio za mwili, bali silaha zetu ni za rohoni. Kwa hiyo hakuna vita ya mwilini.
Amen.
Tunapotamka juu ya maadui zetu moto, tunawa moto unaoenea katika roho. Hatuwaendei kwa mapanga, hatuwaendei kwa visu, hatuwaendei kwa mishale, hatuwaendei kwa fimbo, hatuwaendei kwa mapanga, hatuwaendei kwa visu, hatuwaendei kwa mikuki, hatuwaendei kwa mishale. Tunawaendea katika habari za roho. Tunawaambia ya kwamba moto utembee maisha yao, mishale ya roho itembee maisha yao, mapigo ya moyo yaende katika roho.
Amen.
Silaha yako sio ya mwilini. Usibebe silaha ya mwilini. Silaha yako ya mwilini haina hatima ya majibu yako. Ila tunayo silaha ya rohoni.
Amen.
Naipenda hiyo. Tunayo silaha ya rohoni. Mwambie jirani yako, kabebe silaha ya moyoni, kabebe silaha ya rohoni.
Amen.
Hiyo ndiyo yenye nguvu. Beba silaha ya rohoni, usibebe silaha ya mwilini kama wale waliowaendea wachawi eti wanaendea kwa mapanga. Niliwaambia kumwendea mchawi kwa mapanga utajikata mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unamwendea mchawi kwa silaha ya mapanga utakata mkeo. Unamwendea mchawi kwa silaha ya mapanga utakata mtoto wako. Sema amina kubwa. Niliwahi kuambia watu tunaopambana nao wana nguvu. Sema amen. Hawaendei kwa silaha za mwili, ila wanaendea kwa silaha za roho. Tunawaambia wachawi wote tunawatangazia moto, ili ukateketeze kazi yao, ukateketeze vitu vyao, ukateketeze uchawi wao, ukateketeze moto katika roho, moto katika roho.
Amen.
Chapia Yesu makofi. Moto katika roho tagendera murogi n'ibisyo ori mishambo wangaisiwe. Sema amina. Utagendera murogi ngo n'imishare aho unonya uca ibitembo gusa. Jameni, amina. Utagendera murogi n'imishare, utagendera murogi n'amacumu, omugendera murogi n'ekigambo kya ta Yesu.
Amen.
Sema amina. Ogendera murogi n'ekigambo cha ta Yesu, tunatamka moto juu yao katika roho na waendea katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwani Elia alitumia moto gani? Elia alitumia moto wa kiberiti cha dunia?
Hapana.
Elia alipoona maadui zake wanakuja, walipofika karibu na mlango, akasema Bwana, kama Biblia inasema alikuwa juu ya kilima. Sema amen. Biblia inasema alikuwa juu ya kilima, alikuwa juu ya kilima, alikuwa amesimama hapa hivi kama nilivyo, akaona haitoshi, akaongeza, akasimama juu, akasema ngoja ngoja niwaonyeshe vyema koli chenjara ekoromu nafu. Sema amen.
Amen.
Akasema, Bwana, kama uishivyo, hawa ni watoto wadogo, maadui zako ni watoto wadogo, wachawi wako ni watoto wadogo, maadui zako ni watoto wadogo, wachawi wako ni watoto wadogo, maadui zako wote, hata kama sio wachawi, wanakutamkia maneno mazito, ni watoto wadogo kwako.
Ndiyo, ndiyo, amen, ndiyo, amen,
Watamkie moto. Elia akasema, kama Bwana uishivyo, ninaomba moto utoke mbinguni ukashuke ukawarambe hao maadui zangu.
ndiyo.
Yesu mwenyewe akaachilia moto kutoka mbinguni ukateketeza maadui wote. Sasa nataka kuniambia nini? Sema amina kubwa. Haleluya. Halo. Silaha zetu sio za mwili, hatuna silaha za mwili, bali tunazivaa silaha za rohoni. Haleluya! Moto ni swala la imani, na ukitamka moto bila kuwa na imani, huo moto hauwezi ukafanya kazi mahali kokote. Sema amen. Lakini imani, ninachojua, ukitamka moto kwa kinywa chako, ulimi wako unashusha moto, unakwenda mahali ulikouelekeza. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa sikia, amesemaje kwenye Biblia? Rudia maandiko hayo.
Anasema hivi, maana silaha za vita vyetu
Asema hivi, maana silaha za vita, mbona tugende kwenye point. Silaha za vita. Unaona, Mungu alijua duniani kuna vita. Sema amen. Mungu alijua wale wanadamu wanaoishi hapa kuna vita, lakini akasema silaha yako wanadamu ya vita. Sema ya vita.
ya vita,
Silaha yako wanadamu ya vita.
maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha zetu za vita sio za mwili,
bali zina uweza katika Mungu,
bali silaha tulionayo zina uwezo, zina uwezo
katika Mungu
katika Bwana
hata kuangusha ngome.
atakuangusha ngome zote. Piga Yesu makofi mazuri. Nasema amen, sema amina kubwa. Silaha zetu sio za mwili, bali silaha zetu zina uwezo mkubwa wa kuangusha milima. Zile silaha za rohoni. Moto ni swala la imani. Tukitamka moto utatembea, utakwenda. Siku moja nikaomba nikasema, natangaza moto uanze kufyeka misitu. Sema amina. Misitu ya mipepo. Baada ya siku ya tatu nilipata majibu ya kwamba misitu yetu imechomwa, misitu yetu imeungua, kazi zetu zimeungua. Nikajiuliza, ni moto gani huu uliounguza hii misitu? Nikasema ni ule moto niliyotamka katika roho, una nguvu ya kuangusha milima na kushusha mabonde. Halo, halo, mchawi wako anayetesa maisha yako, mtamkie moto. Vita yako, mwambie Bwana, silaha yako sio ya mwili, silaha yako ni ya rohoni, na hiyo silaha ina nguvu ya kuangusha milima yote, ya kuangusha ngome zote.
Amen.
Silaha yako imepewa silaha na Mungu wetu wa mbinguni. Acha ikatende kazi. Haleluya! Kama maadui wote wangeelewa, wasingejenga uadui na wewe. Kama maadui wote wangeelewa, wasingejenga uadui na wewe. Kuna kitu nataka niongee kwa siri viongozi. Kuna mtu mmoja tukaita tukasema viongozi
Waje wamuoje kidogo, akagamba ati wanzira viongozi bona nabagira ki gamba yabagira ki mbona mwana anebigwe n'abantu bange. Semeni amina, semeni amina. Nagira ki mbona ko usanga ukajya umazima ubona abantu bangahe.
Masuala ya Mungu yana nguvu. Mwambie jirani yako usicheze na Mungu. Haleluya.
Nogambira mtu wamuka abakwita ikintu cy'amazina ukigwa mukabona akunera kaboya gamini wa Mungu nakunera
Utapona na utapona katika jina la Yesu.
Kyonka Katonda nkwenda, yani nkwenda kumuchere kuge. Haleluya. Alafu mimi nafurahi. Yaani mimi sina huruma, nafurahi kwa sababu Mungu amekupa majibu yako, ulichokipanda hicho hicho.
Haleluya. Wakuchia aenda kubia shuwa
Mchungaji,
ya Mungu.
Sikia ulichofundishwa. Sema amina. Maana silaha zetu zina nguvu hata kuangusha milima, zina nguvu hata ya kurudisha kile ulichotumiwa, ina nguvu hata kurudisha neno baya wanalotamka juu ya maisha yako. Aliyetamka neno baya ikamrudia aliyetamka, aliyetamka unabii mbaya ukamrudia aliyetamka, aliyetamka kifo watoto wake wakaanze, yeye akaanze, mume wake akaanze, mke wake akaanze.
Mbona kakubaza uti Pastor Frolian ofu ntakafiire ofe pumbafu. Koko. Haleluya. Nkoterwe emotoka eyagamba kuterwa emotoka abe niwe yabanza emukangure kisawasawa abanza amanyandabo eyakugambira ati kakunera kabura atakakunereire babanze bamunera amaherufu n'amaherufu.
Jamani, amina kubwa. Na hiyo ndiyo njia ukweli. Maandiko yanasema kila mmoja apandacho kesho atakivuna, na kila jiwe linaviringishwa ili malize maisha yako. Kabla ya kufikia mtageuka na kumaliza yeye, Bwana atakuwa na ujanja. Wacha makofi yako. Hii ndiyo habari njema za Kristo ziletazo uzima na uhai kwenye maisha yako. Sikia maandiko yanasema silaha zetu zina uwezo mkubwa wa kuangusha milima, zina uwezo mkubwa aliyeweka utasa kwako, zina uwezo mkubwa wa kuondoa utasa aliyeroga biashara yako, zina uwezo mkubwa wa kuweza kuondoa uchawi katika biashara yako, zina uwezo mkubwa wa kuletea unachokitaka, zina uwezo mkubwa wa kuweka ulinzi kwako, zina uwezo mkubwa.
Kyokimwe Yesu mumanya mutali mumanya kumwerewanya. Jamani, amen. Kumbe tulina silaha nana naye na silaha nanga mpaka nasire simba ingiri bisiomba. Amina. Tuna silaha tunatembea nazo hazionekani. Amina. Iwe mama yane silaha iwe ine ulijako notambura uti norugano ja Nyakabanga norugano genda Chumanyana, yani nogenda ne silaha zitari za kawaida, yani nenda na silaha. Hata mimi hapa natembea na silaha, na ndio maana wachawi wote hawawezi wakafurukuta, na hata jioni ya leo watu ukawapata walipo, wako kwenye senta, wako kwenye vilabu vyao, wako kwenye duka zao, natangaza moto, unatembea kiroho.
Halo.
Mbwenu akutere enganja nori yararugirweho omuntu atakarogo kati ya usitera na mayangu ni kintu cha kawaida.
Jamani, amina. Lakini kama mtu alishawahi kurogwa, nikitangaza moto kwa wachawi ndiye wa kwanza kupiga makofi. Hebu tuangalie sasa hapo watu ambao washatembelewa na wachawi, tumpe Yesu makofi. Haleluya! Ndio.
Ara batate anganje ngo niwo murogo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina kubwa. Sikiliza nikwambie habari hii. Moto kibibilia, moto kibibilia, Mwanzo mpaka Ufunuo umeandikwa mara 577. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo umeandikwa mara 570 na ngapi? 77. Mpe Yesu makofi. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kinatamka moto mara 30. Ufunuo tu inaongea habari za moto, na moto ni habari za Kristo. Chapie Yesu makofi. Lakini ukiangalia kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda kinatamka moto mara mbili.
Chapie Yesu makofi.
Sema amina.
Yuda anaongea habari za, kwa tunapoongea habari za moto tunaongea habari njema.
Sema amina kubwa.
Lakini ukiangalia Petro wa pili, Petro wa pili anatamka moto mara hii mara moja, anaongea masuala ya moto. Lakini ukiangalia kitabu cha Petro wa kwanza anaongea moto
mara mbili. Sina muda ningekutajia. Ni hapa, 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 lakini muda hautoshi.
Sema amen. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Yakobo, Yakobo anaongea masuala ya moto mara sita.
Chapia Yesu makofi.
Ukiangalia kitabu cha Waebrania anaongea moto mara tano.
Muongeze Yesu makofi.
Ukiangalia Mathayo, Mathayo anaongea masuala ya moto mara 12. Ukiangalia nikirudi kule Mwanzo, Mwanzo inaongea masuala ya moto mara sita.
Amen.
Naomba niachie hapo, muda utoshi.
Amen.
Kwamba tusome vitabu vyote hatuwezi. Jamani, amina.
Kwa hiyo moto ni swala la imani. Tukiongea moto tunajua moto unatembea. Ndio maana kuambia hivi, ukienda kulala hakikisha unaomba, unazunguka nyumba, nyumba unaizingira kwa moto.
Mpe Yesu makofi.
Unaingia kwenye nyumba yako, inakuwaje unakuwa na ujasiri unakwenda kulala kwenye nyumba yako wakati unajua nje kuna maadui? Unaelewa kwamba tunapoingia kwa geto kuna maadui wanabaki kule nje, kuna wachawi wanakuja kwenye mlango wako, alafu unalala bila kuongea nyumba. Mwanamke unalala bila kuongea nyumba, mwanaume unalala bila kuongea nyumba. Mume wako akisahau, mama usisahau. Mama akisahau, mwanaume usisahau. Hakikisha unaomba, unaanza kuzunguka, hii ni nyumba yako, unaanza na kufundisha habari njema zitakazosaidia maisha yako. Unazunguka nyumba, unasema Bwana, nyumba yangu naizingira kwa moto, nyumba yangu naizingira kwa moto, nyumba yangu naizingira kwa moto, nyumba yangu naizingira kwa moto. Kila mchawi yoyote atakapokuja hapa, anataka kuipasua, anataka kupitia kwenye pembe, akute moto umeizunguka. Akija kupitia mlangoni, akute moto umezunguka. Akija kupitia kwenye paa, akute moto umezunguka. Biblia inasema kuna ngome ya Yeriko ilizungukwa mara saba. Ile ngome ilikuwa imeshindikana, imewazuilia watu, lakini wakawa na akili, wakaanza kuizunguka, wakasema, ewe ngome, leo unapasuka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ngome ikapasuka, ngome ikasambaratika. Moto utakaoona katika nyumba yako, wachawi wakija watakuta moto umezunguka nyumba yako, watakuta moto umezunguka nyumba yako, watatafuta pa kupitia patakosa.
Kyokka okagira kunyama okwasi kugona.
Yamara kurya yagenda kugungura, bakweta kugungura.
Bakweta kugungura tiko. Siko muvuga gacheberuka bakweta kuyagungura. Lugha yetu hiyo ya unyambo, si ndio?
Yakobo yamara kurya bakamuleetera kakurya, akaca wakarya kakashoshowa, akamara kukarya akacere kawenene na nakagoyo kawenene n'utunyobwa tukarangira na nini. Ono yamara kurya kakacire kumara kurya oturo tuba twamukwasire iwe ipepo. Sema amina. Akakita kugica mwisho abanza kurya nagira atya henshi, abanza kunagira obaramara kurya orabona omushaija nagambira omukazi kyonka wayazire baja muryama takijuka ashaba n'omukazi ati nayazire asa na wamufera na wa agungura tariho wakwema omuriro, tariho wakushabira nju. Bani nenda kugambira omukazi, iwe niwe eyeinamarira gakujiniwa oruga abashaija itwe tukajungura. Na ndio maana nataka nikwambie ukweli, hebu fanya research kanisani. Tukiingia kanisani kuomba, ni wanaume wangapi wanaolia?
Ni wanaume wangapi wanaolia? Kule mshijira ya yaraga. Kuba kubona ushija ryaragara, ubona umanyi murokyamurize hano.
Iguru umanyabonekile, lakini maombi ya mwanamke akianza kuomba mpaka machozi yanatoka. Kwa hiyo nakupa agizo hilo, unapolala kwenye nyumba yako usilale bila kuzunguka nyumba yako. Mwambie Bwana, nyumba yangu haizungushie moto, na moto kweli unaonekana, wewe huwezi ukauona, lakini wachawi wako wanauona moto, wachawi wako wanauona moto. Mpe Yesu makofi. Hakuna
kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna simama, hakuna.
Mungu kama
Kuna mama mmoja alikuwa anaimba, ameimbisha wimbo wa kuabudu mara ya kwanza. Nimkaribishe tena, twende kumwabudu Mungu kwa pamoja. Kama unaukumbuka ule wimbo ishanitoka, kama unaukumbuka ule wimbo wa kwanza tulioabudu na tukamalizia nao, nikukaribishe tena, twende kumwabudu Mungu. Na ningetamani sote tumwabudu Mungu katika roho, kwa sababu nataka nikwambie jambo moja. Yako mambo yanatesa maisha yako, kuna wachawi wanazunguka nyumba yako, lakini leo nataka nikupe tiba, leo nataka nikupe dawa, ili utakapokwenda nyumbani uteke hizi dawa, zitawanasa, zitawafukuza wachawi wako, wewe ndio utamke moto.